Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Kumbe unalofanya linalokusababisha ufanikiwe, kuna njia imekusababisha ufanyaje? Ufanikiwe. Ili niwe na kazi na hiyo kazi ikupe kipato, na kile kipato ikupe nyumba, ikupe biashara, ikupe shamba, ikupe mafanikio, ikupe unachokitaka. Anasema kunayo njia inayopelekea mtu kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa chochote unachokifanya, omba Mungu leo akupe nini? Njia. Unajua, katika kanuni za dunia wanakuambia kila kitu ni hesabu. Kwa hiyo vile unavyoishi, unavyovaa, chochote unachokifanya, unakoishi, ni nyumba unajenga, inatumika hesabu. Manake hata hesabu yenyewe ina njia yake, na ukikokotoa hesabu nje na anavyotaka ile njia yake, maana yake huko unakokupeleka utakwenda nje ya njia yake, kwa majibu yake yatakuwa uongo. Na katika maisha ya mwanadamu, kila mwanadamu anayo njia yanayomfanya yeye afanyaje? Afanikiwe. Unafanikiwaje wakati hujapata njia? Tunahitaji kuwa na connection. Tunahitaji kuwa na connection na jambo lolote unalolifanya la baraka. Yaani kitendo cha hiyo connection kuwa kwako, hiyo tunasema ameipata njia. Duniani nakuambia lazima uwe na anayekuunganisha jambo. Na kwa Mungu anatufundisha, anasema mafanikio ya mtu yana nini? Yana njia yake. Tena anatuonya tusifanyaje? Tusikasirike kwa ajili ya yule aliyekwisha fanikiwa, kwa sababu kilichompa kufanikiwa ni njia zake anazojua yeye mwenyewe. Wako watu ambao chanzo cha baraka, chanzo cha baraka, utajiri wao, mafanikio yao, wanajua njia yao. Na mwanadamu atakufundisha mengi, lakini ile njia inayompa yeye mafanikio yake hakuelezi. Kwa sababu ili adumu, aendelee, awe baraka, awe bilionea, awe mafanikio, lazima awe na nini? Na njia. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonya kwamba kama unahitaji kusoma kwa mwanafunzi, tafuta njia inayokusababisha ufaulu. Kanisa, umenielewa? Tafuta njia inayokusababisha wewe ufaulu. Utakapoiacha njia ya utaratibu, kujisomea, kuwa na bidii, kuwa na utulivu katika unaposoma, unatafuta uhusiano na wale ambao umeona wameshapata njia. Saa ile unatembea na mtu aliyefeli katika maisha, nawe utafeli. Utakapokopi maisha ya mtu ambaye ni mwanafunzi amefeli, kama ni nafsi zake, hata wewe utaenda kufeli hivyo hivyo. Tafuta njia inayekupa wewe ujenge nyumba yako. Tafuta njia inayokupa wewe uolewe, uoe, ukae katika utaratibu aliyotaka Mungu. Ipo njia Machoni kwa mwanadamu inaonekana sio sawa. Mungu wetu ana njia yake anapotaka kumfanikisha nani? Mtu. Yohana 14 asema 6, mimi ndimi njia, Yesu anasema, kweli na nini na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopita kwa njia yake. Kwa hiyo hata njia ya kwenda mbinguni, hata kumfikia ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, tukakaa pamoja na mwana kondoo, tukaishi pamoja naye milele, tukafurahi pamoja naye milele, tukaserebuka, tukaimba, tukiimba wimbo wa mwana kondoo. Lakini kinachokupeleka huko ni njia ya wokovu wa Yesu Kristo. Kwa utakapoiacha njia hiyo, ambaye yeye ndiyo mlango wa kondoo na yeye ndiyo njia ya uzima. Sasa mtu haji kwa Baba asipopita njia hiyo. Kwa tafuta leo njia ya wewe kuendea kwenye mafanikio yako. Tafuta njia ya wewe kuendea kwenye utajiri wako. Tafuta njia ya wewe.